Wewe hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini.
Tanzania nzima ipo on sasa hivi kwenye TV zao mkienjoy, nafahamu hiyo, mkienjoy Wazee wa Mbanga ya CLOUDSTV, TV show namba 1, mzee baba,
Kwa mujibu wa wao wa Tanzania,
Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
kwa mujibu wa Tanzania, kwa mujibu wa East Africa, hiki ndicho kipindi namba 1 kwa sasa.
Yes.
Labda mpaka wakati mwingine kama wao wataamua, lakini kwa sasa hivi ni kipindi namba 1.
Na Watanzania wanasema hakuna anayebisha. Umeona Waswahili wote Mombasa pale tunawaona, Nairobi, Burundi, Rwanda, umeona tunapata feedback kutoka huko Komoro,
Na feedback nyingi pia zimetoka Kigoma, Kazura Mimba, mtaa wa Unyamwezini pale, mtaa wa Kinamwemba, wanasema bwana, hakuna mtu yeyote anabadilisha station muda huu ukifika saa 3 kamili.
Kigoma, Kazura Mimba. Yep. Hakuna.
Hakuna, hakuna, ni mwiko. Kila mtu anasema tuna focus, tunaangalia matukio yanayotupeleka sisi mjini na hasa kuburudisha nafsi zao.
Hakuna. TV show namba 1, show ya kijamii, Wazee wa Mbanga. Po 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 po.
DJ Feru yupo kwenye mashine, na nikupe habari njema ya DJ Feru.
Kesho.
Nakupa habari njema ya leo kabla ya kesho.
Kuhusu kesho.
Habari ameachika, hilo liko wazi, ameachika na alituma picha akakosea akanitumia mimi.
Okay. Hajaachika. Achiki. Feru anaacha. DJ Feru anaacha, achwi.
Kaachika kwa mara ya kwanza.
Hapana.
Bakhili, bakhili,
Ameachika vipi wakati tuko katika Valentine Day, mzee baba?
kapata hela kaenda kununua crown, anashindwa kumhudumia mwanamke hata hela ya saluni.
Aha.
Nataka nijiunge na chama cha kina Madii.
Naona umeamini?
Chama cha wabaili.
Kaachika, kaachika.
Hapana, anakutania tu. DJ Feru ni moja kati ya mastaa ambao wanasema crown DJs, si ndio?
Wanajua mahusiano.
Ambao wana keep it real kwenye mahusiano. Huo ndio ukweli wenyewe.
Shout out sana kwako mdogo wangu.
Saluti nyingi sana kwako DJ Feru.
Shout out sana DJ Feru.
Na Kopa Kopa.
Bwana, Ijumaa leo Sudi, Ijumaa leo imekuwa ya utofauti sana kwa namna mbili.
Hivi hivi hapa Kopa si linakuja DC.
Hapo linakuja.
Inakuja.
Ashusha kidogo cha chini zaidi.
Hivi.
Kishuke chini.
Hivi.
Kopa unatakiwa uelekee hivi. Cha chini kishushe.
Bwana, mnaonaje? Mnaona Kopa hapo?
Bwana, Ijumaa ya leo imekuwa Ijumaa ya moto, mbali kuwa Ijumaa ya moto, lakini Ijumaa ambayo watu wengi wamekuwa na hope kwa sababu Ijumaa ya kwanza, hii ilikuwa Ijumaa katika kuutambuli kuja kuikaribia siku ya Kofi.
Aha.
Lakini tunaweza tukasema Ijumaa ya pili. Lakini kwa nini nimekwambia Ijumaa ya pili? Kwa upendo na furaha, kwa sababu watu wametoka kwenye Januari. Unajua Januari ilivyokuwa ngumu, eh? Lakini sasa hivi vitu vimelegea, shughuli zinaenda. Sasa hivi ukiangalia kuna mtu kakosea kutuma hela. Kwa hiyo unaonyesha kabisa hii ni Februari ya upendo, na wala hakunisumbua mpaka saa hizi bado nimejaribu kwa mara mbili kuangalia.
Ndio.
Na isubiri mpaka kesho, kama hatapiga simu ndo nitatumia, lakini kama kupiga simu nitarudisha 20,000.
Kwa mahaba ya rumba.
Kwa hiyo nimeona kabisa huu ndio msimu wa mapenzi, msimu wa wapendanao, msimu ambao unaenda kuhitimishwa tarehe 13 pale Mlimani City na mzee mwenyewe Koffi Lotete Olomide.
Olomide. Mopao kama Mopao. Na itakuwa ni Mlimani City washikaji zetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo huna kwa wewe ambaye unampenda mwenzi wako, umeona una keep it real kwenye mahusiano yenu, basi sehemu ya kumtoa ni moja tu, Mlimani City, kwenye mahaba ya rumba chini ya Mopao kama Mopao Koffi Olomide. Kesho mzee baba, fever kubwa hapa kati hapa, kama umesoma mchezo, of course umesoma mchezo, iko Dodoma kwenye Serengeti Music Festival.
Kuna tukio. Mimi
Kiwanda cha burudani kimehamia Dodoma, makao makuu ya nchi.
bwana, Dodoma pamberadadi. Leo roho imeniuma sana nilipokuwa naangalia timu Jahazi, timu XXL, roho inaniuma.
Yep.
Kitu kilichonivutia sana wakazi wa Morogoro wa Dodoma kuwa na mwamko wa show. Nimeambiwa kuna mafuso, kuna mabasi, kuna kosta zinatoka Morogoro mjini Gairo zinakwenda Dodoma kwa ajili ya show moja, na watu wa Singida wanasogea hapa.
Sawa.
Ni show moja ambayo inaenda kuandika historia sana.
99% za wasanii wa Bongo Flava pamoja na wadau mbalimbali wote wako Dodoma.
Ndio. Mji umepoa.
Mji piskali zote zipo kule.
Miji imepoa, maanake watu wamekutana katikati, miji imepoa.
Nimemwona imepoa kwa kweli. Na jambo zuri nisikwambie ambalo limenifurahisha zaidi ni zile activities. Yaani unajua zile fever. Ukiwa unaumwa ujue joto unasikia mara unakohoa, zile ni fever kuelekea kwenye ugonjwa wako mkubwa.
Homa. Yeah.
Kwa hiyo nimeona zile activities leo, kulikuwa na mechi, mbali na mechi nimeona leo jana kulikuwa na kama workshop, kama seminar, kama fursa, watu wameongea, wamechangia mada nzito katika kuhakikisha kwa ili gurudumu la muziki linafika hatua fulani.
Ndio. Wasanii wamezama bungeni.
Lakini kubwa zaidi wasanii kwenda bungeni, wameenda kuona mpango kazi unavyofanya kazi.
Bungeni, yeah, sure.
Lakini zuri lilonifurahisha ni yale majibizano ya wasanii na makutano kama Rapture, anaitwa Rapture nani?
Rapture.
Rapture alipokutana na Jmo. Jmo anakwambia Rapture alimwambia jinsi alivyohaswa wakati ana miaka 22, yeye ni star. Jinsi alivyohaswa mpaka leo mnafikia nyinyi, mnakaa mna rap, mnaimba. Rapture anaambiwa aliyetamani kulia.
Sawa sawa.
Sasa hii moment ndio tulikuwa tunazitafuta, wasanii wakae na watu vijana wapya wa share idea. Imenipa raha sana ile. Nilivyosikiza ile interview nimesikia nimefarijika sana. Na hapo ndo nikamkumbuka the one and only Chiru Latest Wear. Baada ya kuning'arisha nikamwambia Chiru Latest Wear, hichi kinachozungumzwa unatakiwa uinuke Temeke uende Dodoma.
Chiru kama Chiru.
Kwa kweli ametisha. Ukiangalia muonekano wangu juu mpaka chini, ni Chiru Latest.
Chiru katisha. Viazi.
Nikunje mguu kabisa wakione. Huyu
Kunja nne baba, kunja nne baba.
ni Chiru Latest Wear.
Kabisa kabisa. Chiru katisha.
Yupo maeneo ya Temeke, amesema hapana Mwijaku, kipindi kikubwa namba 1, naomba niwe sehemu ya kumbukumbu.
Ndio.
Kwa hiyo akanivisha kuanzia chini mpaka juu. Chiru Latest Wear, much respect kwako.
Chiru pia ametisha kwangu pia, juu mpaka chini, juu mpaka chini. Kasoro mask tu ile. Lakini kila kitu nini, t-shirt, kinjunga nini.
Hadi hiyo Ledeko. Ledeko.
Umeona kule chini mtupio.
Leo ndugu yangu
Air Force One hapa fresh ametisha ndugu yetu pale.
leo una sehemu unaenda?
Nimeshop kwa hela ndogo sana, lakini vitu naviona kabisa hivi ni OG.
Standard.
OG.
Ndio nakwambia, nakuuliza leo kuna sehemu unaenda?
Hapana.
Hapana. Mpaka umevaa pete.
Bana, hashtag Gossip Cop Mbeya kimataifa, Soudy Brown. Umeona ndani ya wazee wa Mbanga niko na DC kama DC
Kama DC, bingwa wa mapenzi Tanzania.
Mwijaku, DJ Feruk pale kwa nyuma, si tunarudi bwana. Ladies and gentlemen, kama unavyoona pale tuko na birthday boy.
Birthday boy nimemtoa.
Happy birthday bwana.
Bwana birthday boy nimekuta yuko na mtu, labda mtolee maelezo, anapanda naye ngazi.
Pisi ndio ugonjwa wake. Pisi ndio ugonjwa wa Mr. T-Touch.
Make nimekuta mtu wa maana mzee mwenzangu.
Ugonjwa wangu hujui?
Na ujua yani ngoma haiwezi kukamilika, mixing haiwezi kukamilika bila
Ugonjwa wangu labda malaria.
Mr. T-Touch.
Ugonjwa.
Bwana happy birthday sana. Mungu akupe kila la heri mzee baba.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Miaka mingi yenye baraka.
Yeah.
Yep.
Naona watu wana have fun juu huko.
Yeah.
Nimeambiwa juu kipande cha juu chote kimechukuliwa.
Yeah.
Yaani kule mtu haruhusiwi kuingia ambaye huna mwaliko. Kipande cha juu.
Ma VIP tu.
Kabisa. Umeona parking ilivyokuwa kubwa na sio inabidi tuelekee juu kule.
Bwana. Sawa sawa, lakini
Parking imejaa eh?
Parking zimejaa, watu wengine wanapanga barabarani kule kwa Lemi.
Uone. Acha masiara.
Huku nyumba za watu.
unaambiwa DC, watu wa mkoa wa Ruvuma wanajivunia sana kijana wao anapobang ndani ya town hapa.
Uwepo wa Tita.
Na huwezi amini miaka 10 iliyopita umeona Mr.
Haki yake.
T-Touch alikuwa yani ni moja kati ya wasanii wakali wanaowakilisha mkoa wa Ruvuma na watayarishaji wa mziki ambao wakali, lakini akatoka kule akaja kutafuta fursa ndani ya Dar es Salaam.
Akaja huku.
Uongo?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Uliwezaje kulishika? Unajua watu wengi wanaamini wakitoka mkoani, yani kuja huku lazima uwe na ndugu, uwe na mtu akushike mkono au uwe na tajiri. Wewe uliwezaje?
Okay.
Kama mtu yupo kazura mimba huko asikie kuwa ulikujaje, uliwezaje kupenetrate mpaka sasa hivi umekuwa mtu mkubwa ambaye kila mtu anatamani kufanya kazi na wewe?
Mi nadhani ni focus tu. Kwa sababu mi naamini kila mwanadamu anachowaza kinawezekana. Lakini kina uwezo wa kuwezekana kwa sababu ya juhudi zako.
Kwa hiyo watu wasikukatishe tamaa, kwa sababu hata mimi wakati natoka Songea kuna baadhi ya watu waliniambia kabisa, sidhani kama unachotaka kukifanya kitakuwa.
Mjini uwezi.
Kwa hiyo mimi nimekuja kuamini kwamba ni focus yako na jinsi ambavyo wewe unapambana kuwa pale, kwa sababu kila mazingira yana jinsi ya kuya maintain. Kwa mfano, mtu ambaye anaishi mkoa mwingine akija Dar anaweza kaiona Dar ngumu, lakini akikaa baada ya muda akaisoma Dar anaanza kutengeneza network na nini, anakuja kuona kumbe ni simple, ila natakiwa uwe na hiki na hiki na hiki na hiki.
Uwe na network yeah.
Ila watu wengi wanakata tamaa mapema kwamba mtu anaweza akaja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wiki anataka awe tayari ameshakuwa pale. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo
Yule jamaa Mazingaombwe yule.
Anakuja akashindwa ule.
umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanajikuta safari zao zinaishia njiani wakati wana vipaji vikubwa ambavyo vinaweza kusababisha leo na kesho akaishi poa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabisa. Na wewe Bongo hapo ulikuja na laki ngapi?
Yeah. Mi Bongo sikuja na hela kabisa.
Ujuzi wako tu kichwani.
Kabisa. Mi Bongo nilikuja na ujuzi tu kichwani. Nilikuja na yani nililipa nauli tu kuja Dar. Nimekuja Dar, hela niliyokuwa nao mfukoni ni hela ndogo, sijui 5,000 10,000 kabisa.
Kweli? Lakini ulifikia kwa anko wako akakupokea vizuri nini?
No, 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 no. Mimi Dar nimekuja kwenye hustling tu. Yaani sio kwamba nilikuwa kwa uncle sijui nani nani, no, no. Yeah.
Kwa hiyo ulifikia kwa nani?
Nilifikia sehemu ambayo kuna watu walini approach kufanya nao kazi, umeelewa, lakini baada ya muda tukashindwana. Umeelewa? Kwamba
Njia nyepesi tu, kazi yake ndio imemleta mjini.
kazi ndio imenileta mjini.
Producer kutoka mkoa wa Ruvuma.
Kwa sababu mazingira ambayo nilikuwa mimi wakati nimekuja Dar ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza nakuja.
Na ndio hiyo hiyo ikawa tiketi ukatoboa.
Sio kwamba tiketi moja kwa moja, yani kuna hatua nyingi.
Ulirudi
Nilirudi nikaja tena, lakini kurudi kwangu haikuwa kwamba narudi kwa sababu nimeshindwa.
kwenda kusalimia.
Nilirudi kwa sababu tu ya kusalimia familia na nini nini hivyo yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Leo unazaliwa, wish zako, plan yako. T-Touch tumtegemee kumuona T-Touch yule ule au baada ya kuzaliwa tuone tutategemea kuona vitu vingine tofauti zaidi?
Obvious kila mtu anaamini katika kukua kila siku, kwa sababu Soudy Brown wa miaka 10 iliyopita sio Soudy Brown huyu. Mwijaku wa miaka 9 au 10 iliyopita sio huyu. Kwa hiyo kila mtu anaamini katika kukua. Na leo tunaamini katika miaka 5 6 hatutaki kuwa sisi tena. Tunatakiwa kuwa watu wengine ambao tumeshatengeneza tena vitu vingine tofauti na tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kukua, naamini kwenye kumuomba Mungu, naamini kwenye kupambana. Sijui umeelewa? Kwa hiyo naamini katika mapambano yangu kwamba kuna hatua nitazipiga tena, sitakuwa T-Touch. Sijui umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini katika mapambano, katika kumuomba Mungu. Kwa sababu ukimuomba Mungu atakupa afya njema, atakupa upeo, atakupa akili, atakupa marafiki ambao wanatakiwa kukusogeza, yani yeah, ni katika kuomba Mungu.
Kila kitu kizuri. Leo nimeona watu wengi wamekuposti na
Yeah.
Wasanii hasa.
katika posti nilikuwa naangalia comment.
Yeah.
Comment nimeona madada wengi wana comment pale chini. Yaani wengi walikuwa na comment happy birthday, wengine wanakuja wanasema yani tungefurahisha angetutambulisha wifi yetu hivi na hivi. Inaonekana kama vile madada wanajipigia chepua kwenye ndoa kuingia. Hilo swala unaleka vipi wazi
Mimi ni binadamu, lazima niwe na mahusiano. Inategemea mahusiano yangu nataka kuyaweka wazi au nisiyaweke wazi.
au private?
Kwa upande wangu mimi sipendi kuweka mahusiano yangu wazi.
Hamna bwana, kwa nini uyafiche?
Wewe mtu mkubwa, kwa sababu mtu anajifunza kupitia wewe.
Weka wazi, wewe mtu mkubwa.
Leo T-Touch na mke wake anaishi kwa amani, watu wasema ah, kumbe niishi kwa amani, nifuate misingi yake.
Sawa na mke wangu, lakini sijui kama ataendelea kuwa mke wangu siku za mbeleni. As you can see, kuna vijana wengi sana wanapitia stress nyingi sana za mapenzi ya mitandao. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, unapomweka mpenzi wako wazi, ujue siku akikuacha watu watajua.
Sasa unataka isijulikane na raha ya kuachana ili upate mwingine T-Touch.
Eh? Kwa nini wajue? Ni vitu private. Eh?
Lazima ukiachwa watu wajue ili upate mwingine.
Kama simtaki mwingine.
Wasipo Hakuna binadamu hivyo.
Eh?
Hakuna binadamu hivyo.
Hakuna binadamu hivyo.
Kuna kwani kila mtu anafaa kuwa mke?
Ukiachana na mtu hawafai, lakini unao nafasi ukiachana mwezi huyu utafute mwingine.
Mwijaku, kwa mfano wewe umeoa, kila mtu anafaa kuwa mke? Gachi, kila mtu anafaa kuwa mke?
Sio wote.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba huyu ambaye uko naye hafai kuwa mke.
Sio wote. Sio wife material.
Eh? Eh?
Uliokuwa naye sio wife material.
Sio maana yake ni kwamba hata kama ni wife material tunaweza tukakwazana.
Ndio maana huwezi kumuintroduce
Kwani si ipo tu kukwazana kwenye ndoa? Hiyo ipo tu. Hakuna mtu anapinga, hata kama kila mtu yuko perfect. Ipo kukwazana. Siku nikikwazana naye kila mtu akijua, inawezekana katika kuteleza kwangu siku nikapiga biti iko chini ya kiwango, watu watasema stress za mkewe.
za mkewe, mwanamke kashamsumbua.
Sasa mambo gani? Eti kwa sababu alimjua mwanzo. Mimi hicho kitu sikipendi kiukweli.
Lakini mimi nataka nikawajibu kwenye zile comment. Upo kwenye mahusiano unaona mwanamke wako unampenda. Ni nikawajibu hivyo.
Of course. Sasa mimi si binadamu.
Mimi
Tena nampenda sana.
nilikwambia mapenzi hamna alomwacha.
Uko naye kwa muda gani sasa hivi?
Muda mrefu nampenda sana.
Kwa sababu hutuambii tusikia.
Mimi nilikwambia
Wewe jua nampenda sana.
tena kipindi hiki cha mahaba mubashara anaonyesha kabisa yuko real.
Gachi.
Yuko real katika mahusiano yake, ndio maana nakwambia
Unamjua huyu?
Gachi B,
nampenda sana.
Unamjua huyu?
Gachi B.
Unamjua huyu?
Namjua Gachi B.
Naam.
Makodi njoo.
Mambo vipi?
Kama kawa fresh.
Njoo kwenye utambulisho hapa.
Mzuka mwingi eh?
Mizuka mizuka.
Sawa sawa.
Na
Makodi, mambo vipi mzee?
Fresh fresh baba.
Sawa sawa. T-Touch amewaita hapa. Na inavyoonyesha nyie mko karibu sana kiasi cha kwamba
Na kuna jambo lazima litakuwa T-Touch hawezi kuwa karibu na mtu kusiwe na jambo au kusiwe na faida fulani kutoka kwao, hilo kama mkijua.
mnamzungumzaje T-Touch siku ya birthday yake?
Hasa siku yake ya kuzaliwa leo.
Tunamzungumzia kwanza, pia ni mmojawapo wa Godfather pia wa mziki. Tunaangalia Touch ametengeneza hit nyingi. Touch pia kwenye birthday yake tunazungumzia pia kama familia ambayo pia sisi kama maproducer ambao tunaweza kusema Gachi na mimi Touch kwa namna moja au nyingine ametutangulia kwenye mziki. Na pia ametupokea sisi, amekuwa ametuinspire. Nyimbo za Gachi nyingi zilikuwa zinakuja Touch Sound, nyimbo zetu nyingi ambazo zilikuwa zinatoka sehemu mbalimbali zilikuwa na Touch. Touch ametuona sisi wenyewe tuna uwezo, amekuwa na sisi karibu. Nafikiri watu wengi wamesikia kwamba nyimbo nyingi zimetengenezwa na Gachi na Makodi, lakini zimepita kwa mkono wa T-Touch. Kwa hiyo sikupaka tuje kumsupport ni kwa sababu pia sisi ameendelea kutusupport, ameenda, tumeishi kama familia, tumeishi kama blood brothers.
Sawa sawa.
Yeah.
Na zilipokuwa zikipita kwa Touch inakuwaje?
Touch tunajua mwenyewe ni mnyama, ni parazo, kwa sababu Touch ametuinspire sisi kwa vitu vingi sana, unajua. Na hiyo inatoa chachu hata kwa maproducer wengine na nini, umuhimu wa kushirikiana. Touch kama una kipaji anakuona kama una kitu, kama alivyosema mzee wangu, mzee wa Mbanga, kwamba Touch hawezi kukuchukua kama wewe bila kitu yote, kwamba lazima akuone wewe mwenyewe una kitu, maana Touch mwenyewe anapenda sana mtu ambaye ana kipaji. Kwa hiyo yeye alijua pia sisi kuna kitu ambacho tunacho. Kwa hiyo that's why sound zikija, yeye Touch anakuja anaona yes, kuna kitu hapa. Ndio maana mimi nimekaa na Touch vizuri, nimekaa na Touch muda mrefu na mpaka sasa hivi tunaishi kama familia.
Sawa sawa. Sasa hivi karibu unafungua studio yako.
Yes.
Touch ana asilimia ngapi pale katika kuku inspire mpaka unafungua?
Touch ana asilimia nyingi sana, na hata kwenye reception yangu nimepanga kabisa. Unajua watu wengi wanaweka picha za malegend wa tofauti tofauti, lakini picha yake ni picha mojawapo itakuwepo kabisa kwenye reception yangu kama mtu ambaye ameniinspire. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwepo na uwezo, lakini kuwa na uwezo haitoshi. Umeona, inahitaji wewe mwenyewe uweze kupata exposure. Siwezi nikasema uongo, iwe isiwe, kwamba Touch ndo amenifanya mimi nikawa exposed kwenda nje. Unasikia Magusanisha, unasikia Can Dance, unasikia Tumeokoka, unasikia Maole, umesikia sijui unaionaje, Sina ya Baraka the Prince, unasikia Naoa sijui Young Dee. Wote hao hizo ni exposure ambao Touch mwenyewe alijua na kipaji, ndio maana akaniweka karibu ili mimi niweze kuwa exposed kwenye industry ya muziki.
Sawa sawa.
Bwana birthday boy unamuona peke yake?
Inakuwaje Gachi B?
kama kawaida bro.
Mzuka mwingi.
Mizuka mizuka.
Una birthday ya Touch, unasemaje kuhusiana na Mr. T-Touch?
Kwanza huyu mimi namuita king wa intros. Toka mimi nimeanza mziki, watu waga wanapenda sana intro zangu, lakini waga wajui. Nimemwangalia sana bro. Bro kila nyimbo anayoifanya anahakikisha ikianza tu unajua hii sio nyimbo, unahisi kama ni movie. And hicho ni kitu kikubwa ambacho ameniinspire mimi pia. Na kitu kingine ambacho hawajui, mimi nyimbo yangu ya kwanza kufanya na Nay wa Mitego, Touch aliipitisha. Yaani kuipitisha Touch ilikuwa ni jambo kubwa sana kwangu, kwa sababu mimi nilikuwa sio producer mkubwa, sijafanya chochote. Touch yeye ndo aliyeruhusu, akasema hii nyimbo iende, isiende kwa mtu yoyote. Alipelekewa amalize, lakini akasema hapana, kijana ameshatisha itoshavyo.
Kwa hiyo akairuhusu ngoma itoke. Ni bro ambaye mimi namheshimu sana, namheshimu sana sana sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ukiachana naye kama hivyo kuruhusu, umekuwa ukikaa naye labda kukupa ushauri mbili tatu kuhusiana na music?
Yeah, ni vitu vingi sana ambavyo unajua sisi ndo tunaanza, yani hatuna wakati mwingi sana kwenye game. Tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa watu waliotutangulia, na kama Bro Touch ana experience kubwa kwenye game. Kwa hiyo vitu vingi waga mimi nikikwama naenda namuuliza, na bro waga ananisaidia sana. Hata kimawazo sana.
Sawa sawa.
Kuna kipindi nilikuwa na stress, yeye alinifanya niweze ku move on kwa sababu pia anajua hela ya muziki kuna muda inakuwa kama inakuja na kukata hivi.
Sio ya mahusiano.
Hapana, hapana, hapana. Ni stress za hela za muziki tu.
Sio ya mahusiano. Za muziki kazi
Hivi DC hujawahi kujiuliza swali moja kwamba producers wanakula mkwanja mzuri kutokana na kazi zao wanazozifanya?
Na
msimamo. Yaani producer ukiwa na msimamo unapata hela nzuri. Lakini ukiwa hauna msimamo, yani unataka kumfurahisha msanii, atakupa shout out Instagram na atakutaja.
kweli. Yeah, ni kweli.
Lakini ukiwa na msimamo, kwangu kuja kufanya kazi, rule na regulation zangu hizi hapa. Shout out ukitaka, mimi sizihitaji. Kwa sababu mimi kazi yangu inatakiwa ni introduce.
Gachi B na Mr. T-Touch unaonaje?
Kwanza nimwambie Tita naweza kusema kwa namna moja au nyingine ameweza kuwatengenezea misingi ya watu kwa ukiwa producer ni kazi, sio favor. Zamani hawa watu hawajaja, ukiwa producer ni favor. Yaani wewe unaenda kumwomba msanii, bwana nina hii beat, unamnyenyekea. Lakini huyu alipokuja akabadilisha game. Msanii anakwenda kubegi. Yaani huyu anaweza kaa na nondo zake, alafu ukifika anavimba. Kwa hiyo msanii akibegi, bwana nataka nondo fulani. Ile nondo sasa inamfanya yule mtu sana aone huyu niliokuwa naye ana thamani fulani, unatoa hela. Lakini zamani unaenda kwa producer, anakutengenezea nyimbo, anakupa shout out mwanzo na mwisho, alafu nitakutagi sana. Hiyo sasa hivi hamna. Ndio maana unaona watu kama hivi anayevimba, anapumzika, anaishi na mwanamke mzuri, na mwanamke wake anampenda kwa sababu ya akatae. Afanye biashara ya unga ukajua, afanye biashara yote nyingine. Ni mziki katulia.
Muulize Moko.
Eti ni kweli?
Muulize Moko.
Moko mtu mbaya katika watu ambao historia yao naijua. Moko. Moko ukimwambia mtu ambaye mziki umemfanya ajue thamani yake, hawezi kukataa. Na anapokuwa na malejendari kama hawa wakongwe wa hizi kazi ndio anazidi kukua.
Sawa sawa.
Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Unazungumzaje birthday ya Touch? Mkongwe kwenye tasnia yenu, lakini ni mtu ambaye anawa-inspire vijana.
Ni brother, ni mmoja wa watu ambao wameleta watu wengi sana kwenye mziki. Mimi nimeanza kumsikia nikiwa sifahamiki, nikiwa na wish kuwa kama yeye. Kwa hiyo kama hivi unaona leo yeye nimejumuika naye kwenye kusherehekea miaka yake kadhaa. Kama umeona kwenye birthday yangu pia yeye hakuwepo, alikuwa kasafiri, lakini aliniambia da, I wish kama ningekuwa da tungejumuika kwa pamoja. Kwa hiyo unaona ni kitu kikubwa, kitu kizuri kwa sababu tupo kwenye industry moja. Si wote maproducer tuna kila sababu ya kusapotiana kwa sababu ni mziki wetu.
Sawa sawa.
Kaka zetu. Huyu mimi naweza nikasema mmoja watu ambao kipindi mimi naanza alikuwa ananipa sana moyo kwa sababu mimi sikuwa na studio hapa town. Nilikuwa na studio mbali nje kidogo ya mji. Yeye ndo alikuwa ananipush, unajua ukitaka kufanya vizuri, jitahidi studio yako isogeze huku ambao huku ndo kuna watu ambao wewe wanakuhitaji, huko ni mbali, mtu kumtoa town kumleta huko ni issue.
Huku
Kwa hiyo unaweza kuona mimi sehemu kama hii, kama hivi birthday yake na lazima, yani kama mzima nina afya lazima niwepo.
lazima uwepo. Na amekuinspire vitu vingi. Nasikia sasa hivi tayari sasa hivi pia una mpenzi.
Nisiwe muongo.
Ndugu kaka alikuwa anatafuta mpenzi utulie. Nasikia upo njiani karibia kuoa. Mbona umeshindwa kutupa taarifa? Waambie mashabiki zako kuwa uko mbioni kuoa sasa hivi, kwa sababu mziki unalipa pesa unapata. Kwani Moko sasa hivi umetakata, sio Moko yule. Kipindi kile Moko alikuwa amepayuka. Kiukweli, tuongee ukweli, mimi wewe ndugu yangu.
Mbona
Ndugu yangu ameng'aa, hela ina simbamizi,
Anambamiza
unambamiza
hela inatakata, hela inaonyesha. Waambie wa Tanzania ni kweli unaoa.
Bado unajua
Unajua nini? Ushaona mtu ameanza unajua.
huwezi kutangaza vitu vya uongo bwana. Bado mambo hayajakaa sawa sawa sana. Tunahakikisha kwanza kila kitu kikaa sawa. Banda la kutosha, banda la nguvu yani.
Tayari wewe, si upo Linta sasa hivi? Sasa Linta sishaisha.
Sasa Linta nyumba haijaisha bado hiyo.
Linta imeisha, unawezeka unakaa tu, plasta ya nini?
Linta bado.
Linta unakaa.
Linta bado.
Sema mimi nimependa Breezy, nimependa kitu hichi, nataka nimuulize Moko. Mmeona umoja mlokuwa nao ma producer hivi? Yaani mnashirikiana kwenye furaha, kwenye shida mnashirikiana. Kwa wasanii kitu gani kinawashinda wa Bongo Flava hasa? Nao kuwa kama hivi. Nimeona nyinyi hamna makundi, yani maproducer ambao hamna makundi.
Wasanii wafanyeje ili na wao wawe kitu kama hichi? Yaani unakuja kwa jambo lako.
Wasio wanaoneana wivu.
Yaani inaonekana nyinyi hamna wivu, yaani mafanikio ya mwenzio una appreciate, ya kwako una appreciate. Bwana hapa umeanguka, ukifanya mchezo utaporomoka. Jinsi nikiona tu chemistry yenu tu hapa. Yaani ni watu mnaambiana ukweli, lakini kwenye Bongo Flava upate kitu kama hichi. Tatizo ni nini na unawasaidiaje, unawaambiaje?
Sijui, lakini nahisi labda mara nyingi wanawezekana kama wanaonyeshana mapenzi labda yasiyo ya dhati tu, lakini mapenzi sometimes wanaonyeshana kwa sababu wanaweza kaja studio, wakutana studio wako happy. Mimi naona kama wako sawa tu, isipokuwa sisi tunakuwa tuna nguvu kwa sababu tunaona sisi industry yetu haikuwa powerful sana kama ya waimbaji na watu wengine kama Bongo Movie nini. Ilikuwa ni tasnia fulani ambayo inachukuliwa kama ya kawaida sana yani. Kwa hiyo sasa ili iwe na nguvu lazima sisi wenyewe tukusanye nguvu, tuwe wamoja kwenye jambo. Unajua sisi kama software zetu kidogo ni expensive, vitu vinauzwa kwa bei na nini ghali, masample manini. Kwa hiyo sasa huyu akiwa nacho, nikiwa mshikaji wangu ni simple kumfuata kunipa kitu. Kwa hiyo sisi nguvu yetu ndio inafanya mpaka sasa hivi Bongo Flava kidogo inanyanyuka, inaanza kuwa na nguvu, maproducer wanaanza kuwa kidogo nafuu, wana riziki tofauti na zamani, unajua
Nuru inaonekana.
Sema Moko anachenga swali.
hivyo hivyo.
Mimi naomba nijibu swali lake straight forward. Sawa, unajua game yetu ya Bongo Flava ili iweze kukua. Yaani Bongo Flava yetu ina siasa nyingi. Ina fitna nyingi sana. Unajua kwa nini wenzetu wanatupita wa Nigeria? Wale wanasapotiana kwa kiasi kikubwa sana. Mziki wetu wasanii wengi. Mimi nakumbuka kikao ambacho unajua Mheshimiwa Rais alisema kwamba anataka kusaidia sanaa. Tukawa tunaitwa makundi kwa makundi. Just imagine kundi la wasanii lilivyoitwa, walienda wasanii watatu. Wasanii watatu, sitaki kuwataja. Lakini si maproducer tulijiorganize tukajaza ule ukumbi.
Ikulu.
Tulivyoitwa haikuwa Ikulu, ilikuwa pale Julius Nyerere International.
Naikumbuka.
Lakini wasanii walienda watatu.
Kila mtu alijisikia mpaka nipigiwe simu.
Mpaka wa Bongo Flava.
Wasanii wa Bongo Flava.
Lakini si maproducer almost wale wote ambao wanafanya vizuri na ambao bado wanafanya wachanga nini, wote tumeenda pale tumejaza karibia ukumbi wote.
Wachanga.
Asilimia kubwa ilikuwepo ni hivyo.
Subiri birthday boy acheze kidogo.
Kwa hiyo wasanii
Birthday boy una vibe nzuri sana.
Nina shau.
waache kukunjiana.
Sudi si ucheze, oji huku unacheza na wewe.
Cheza.
Haya.
Waache.
Haya.
Lelo, waache kubaniana.
Haya, haya, haya. Moko, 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 moko.
Oh.
Leo ni siku ya kusherehekea.
Oyo.
Mnaojiana hamja relax.
Po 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 po.
Moko, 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 moko.
Hamja relax.
Katika, we, tachi katika.
Touch.
Katika, eta katika.
Katika tachi katika.
Katika.
Eta katika.
Tachi katika katika.
Imeishia hapo.
Tachi katika.
Hela ijifichi. Hela ijifichi. Na huwezi kucheza sana.
Ukiwa na hela uchezi sana.
Kwa sababu kwa hela ukijitingisa hivi, watu wanaona kwa kawaida ukiwa na hela.
Yaani hivi tu kidogo tu.
Lakini maskini hapa angeshika meza angejibinua.
Bana.
Sasa tafuta pesa sibona.
Kwa kipindi ambacho Tachi amefanya mziki, hela alizozitengeneza hawezi kuwa anacheza anatoka majasho.
Umegusa kidogo.
Okay, basi tumwimbiani wimbo wa birthday.
Happy
Happy birthday to you. Njoo kati bwana.
Kweli kweli ndugu yangu.
Happy birthday to you. Happy birthday dear T-Touch. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now?
12. You are old
How Tachi you now?
Nipeni bless, nipeni bless ndugu zangu.
Po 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 po.
Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuburudika na uwainue vijana wengi, wa inspire vijana wengi, na Mungu aongeze riziki, kwa sababu riziki ikija kwako na kwa wengine itafika.
Yeah. Yeah.
Tunaamini hicho.
Kabisa, kabisa.
Hayo sio maji.
Yeah.
Pisika.
Au tumuosha kae chini.
Tumwoshe! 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 Wewe! Tachi, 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 tachi.
Elojini.
kabisa. Kati ya watoto ambao hawana adabu.
Kabisa. Kabisa.
Ah.
Koga tu, koga. Koga, koga, koga. Oyo. Kogesha.
Ah, ndugu mtazamaji,
Tatizo nini mzee wangu?
Na hii ndio hali, na hii ndio hali tuliokuwa nayo hapa. Sheria kubwa ya mtu akiwa anazaliwa basi wanamsimika maji na
maji, leta mengine, leta mengine, leta mengine, leta mengine, leta mengine, leta mengine.
Happy birthday to
To you, happy birthday to you.
Happy birthday.
Wewe sasa ndio tumeanza.
Tuulizeni maswali.
Sasa ndio tumeanza.
T-shirt mpya.
Sasa hivi ndio tulivyoanza.
Mvua hiyo.
T-shirt mpya.
Ndio tushakuogesha.
Ngoma ndio imeanza hapa.
Na ndio tumeanza rasmi birthday.
Pari imeanza.
Ni ukosaji wa adabu.
Ukosefu wa adabu.
Ni raba mpya.
Tuulizeni maswali sasa.
Hawana adabu vijana, hawana adabu.
Sasa
Dola ngapi? Dola 150 hiyo.
Hawana adabu.
kweli.
Dola 150.
Hiyo.
Bwana, hebu niambie, watu wengi nimeona Instagram wameshare birthday wakikuwish.
Yeah. Yeah.
Umezipitia? Umefanikiwa? Kuna baadhi umepitia. Ipi imekutoa machozi?
Nime machozi tena. Si ndugu zangu wananiwishi. Unajua unapopata wishes nyingi na maana umeishi na watu vizuri. Kwa hiyo sio swala la machozi, ni swala la kushukuru Mungu.
Lakini ukizoom unajua kuna wengine wasanii wamekuja wadogo mpaka wamekuwa wakubwa.
Yeah.
Umeona kupitia pia na wewe una mchango wako kwa kazi nzuri.
Yeah.
Yes, yani ipi ambayo yani ulivyoiona hivi ukazoom yani kipindi hicho.
Ukavutiwa nayo ukasema haya maneno haya huyu kamaanisha moyoni, naona kanigusa. Wengi wameandika, lakini kuna ile ambayo da mdogo wangu
Kwa mfano wewe nani kakugusa?
Yani hata hapa saizi umeikumbuka.
mimi nikisema wananigusa wengi kama watatu hivi
Ehe.
ambao nilivyopitia kwanza nilivyoiona mtu, kuna mmoja ni msanii mdogo kaanza, kwa sababu picha iliyokuwa inatembea ina rangi nyekundu, akaanza kuzungumzia sifa ya rangi nyekundu.
Eh. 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 Eh.
Cha kwanza akaja kuzungumzia mwezi wa pili upendo.
Upendo.
Umeona? Akaja kusema upendo ulioweka hapa upo ndani ya moyo wako.
Eh.
Akasema naamini, mtafute mtu anaitwa Shufaa, naamini kazi yangu ya muziki iko siku nitatoka na utanisikia. Anaitwa Shufaa. Kanigusa sana yule binti, kanigusa sana kwa sababu kaanza mbali.
Acha masiala. Haki ya Mungu sijaona.
Mimi nampa buku mbili ndugu yangu, happy birthday.
Bwana, bwana.
Happy birthday ndugu yangu, happy birthday.
Hii ni hela. Hii ni hela.
Sawa.
Happy birthday.
Hii ni hela.
Ni kaka yangu namheshimu sana na
Hii ni hela.
Safi sana.
industry hii anakuza vipaji vingi.
Na tunaziheshimu hela. Hii ni hela.
Sawa bwana ndugu yangu.
Yeah.
Sawa sawa.
Wachaga wakatagela.
Sema hii ni hela, ila aliyeniosha tadili naye.
Ataoshwa. Muosha uoshwa.
Muosha uoshwa.
Uoshwa.
Caption ipi ambayo wewe yani unaikumbuka hapo saizi uliposimama?
Kiukweli nikisema mambo ya caption mimi nilikuwa nimeshachanganyikiwa mchana, nilikuwa na mambo mengi. Ila kesho umesema nani anaitwa?
Shufaa. Shufaa underscore TZ.
Mimi ujue nathamini sana uwepo wa wasanii ambao hawajatoka kwenye mziki, kwa sababu hao watakuja kutuletea mziki mzuri, kwa sababu watu wanaotupa mziki sasa hivi mzuri walikuwaga before hawajatoka kama hao. Kwa hiyo naheshimu sana uwepo wa wasanii wadogo ambao hawajatoka, kwa sababu kwanza naamini wana vitu vingi kichwani, naamini wana vitu vipya, naamini wao wanaweza kufanya changes, kwa sababu changes za mziki zinategemea pia na new generation. Na sikudanganye mtu. Unajua pia kuna ile hali msanii akisikika sana mashabiki wanachoka. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii wengine inabidi watulie kwanza, wasitoe ngoma, umeelewa?
Wanamchoka
Mpaka baada ya muda ili watu wawamiss then wafanye vitu vyao, kwa sababu mashabiki wakishazoea msanii inakuwa tatizo. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi kuna wimbi la wasanii wengi sana ambao wanafanya hit song ni wale wale, umeelewa?
kabisa. Kabisa.
Yaani wanasikika wale wale. Watu wanahitaji Wanahitaji vitu vipya, kwa sababu anapotokea mtu mpya hata hao wakubwa wanajifunza pia kupitia yule, kwa sababu yule yuko anausoma mchezo.
Wanapokezana tu vijiti.
Unajua ukiwa uwanjani unacheza mpira na mtu anayeangalia mpira anauona tofauti na wewe unavyocheza na wewe unayecheza, sijui umeelewa?
Anaangalia na ujua sana.
Kwa hiyo ina maana mimi nawachukulia underground ambao hawajatoka ni kama wale watu ambao wanauangalia mpira na kudiscuss na kuuchambua kwamba pale yule alitakiwa ampe pasi yule, ampe pasi yule ili yule afunge.
Fanye vile.
Kitu ambacho sio rahisi.
Aha.
Wanakwambia huwezi kuliona giza ukiwa ndani ya giza.
Yeah, sure.
Huwezi kuona mwanga ukiwa ndani ya mwanga.
Ah, kwa muhimu waje kina Shufaa.
Ni muhimu, ya ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Na nitaomba pia umpitie huyo kupata muda wako, itafute Shufaa_TZ.
Kweli.
Ah, okay.
Kaongea maneno ambayo kidogo mimi kwangu nimesikia.
Sawa sawa.
Yaani mwana kwa huyu unaona huyu ana kiu ya kuja wewe kumshika, kumshauri tu, hata kumshika fanya hivi.
Ah, okay. Kweli.
Anaamini ukisema neno lako ametoka.
Kweli.
Shufaa_TZ.
Sawa sawa.
Kweli.
Mr. T-Touch wanasema kwamba nyinyi producers mnawazuia sana watoto wa kike kufanya mziki na kutoboa.
Makodi, shika funguo gari. Kwa nini?
Si studio huko kwichikwichi zinaishia huko.
Sidhani. Yaani ukiona
Mbona kuna wasanii wachache sana wa kike?
hivyo Soudy Brown, unaamini kwamba wewe kuna wasanii wa kike hawakufuati wewe kuja kuomba msaada?
Wanamfuata
Eh?
Wangapi?
wengi tu.
Wasanii wa
Wewe si unatangaza redio, unatangaza huko kwenye nafasi ya kuweza kumuonyesha mtu akaonekana kwenye jamii, hawakufuati.
TV wanamfuata wengi sana.
yaani si zile tunazungumza
Anachagua.
Zipi? Wewe watu hawakufuati kwamba Soudy Brown anaamini kwamba Soudy Brown nikimpa video yangu hii akaiposti tu watu wataona, hawakufuati.
Itaenda.
Wanakuja.
Sasa ni the same na mimi. Kwani wewe unatembea nao? Na mimi sitembei nao.
Sina tabia hiyo.
Kwa hiyo wapo nyuma wengi.
Eh?
Maana yake wapo nyuma wengi. Yeye anao, wewe huwaoni, lakini kila mtu atatoka kwa wakati wake.
Kwa sababu ngoja nikwambie, msanii anapotoka kwenye kipengele cha studio audio, anahamia kwenye video, anahamia kwenye promotion. Ina maana hiyo ni mikutuo yote ambayo anaipitia. Kama atakutana na rais, atakutana na rais. Kuna wasanii wanakutana na urais kwa sababu ni zali lao.
Unategemea umeamkaje?
Kuna wasanii wanakutana na ugumu kwa sababu inabidi wayapitie. Inawezekana ndo majaribu ambayo ni size yao ambayo inabidi wayapitie. Kwa sababu sio kila msanii anatoboa katika wakati ambao yeye anaupanga. Hata sisi hatukutoka kwenye maisha kipindi ambacho sisi tumekipanga. Mungu naye ana neema zake. Sijui unanielewa, ana neema zake. Kwa sababu hawawezi kutoka watu 10 kwa pamoja, tumsikilize yupi tumwache yupi.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Ndio maana wanakwambiaje kwamba maisha ni kama kioo, ukiyachekea naye anacheka.
Yatakuchekea.
Kwa nini walisema huo msemo? Ni kwa sababu wewe ukijiachia utafuti, upo zako tu street. Umeelewa? Unakula zako labda bangi, unafaa nini? Na maisha yako yatakuwa hivyo hivyo.
Kabisa.
Ukihangaika, ukitafuta, ukipambana, maisha yako pia yatakuwa ya upambanaji na utaona kabisa hatua unasonga. Kwa hiyo maisha ni kama kioo, ukiachekea nayo
Hiyo. Kuchekea ukinuna
Yanacheka.
yanacheka, ukinuna nayo yanakununia.
Yananuna. Po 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 po. Eh bwana, kutokea Sinza hii hapa wazee wa Mbanga na mzee baba Mr. T-Touch tumepiga story na producers watayarishaji wakubwa wa muziki wa Bongo Flava wanaofanya vizuri sasa hivi.
LG huyo hapo. LG huyo hapo.
LG
Njoo.
Njoo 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 njoo.
Njoo.
Kaa hapa.
Njoo.
muoshwa, mnaomba mpe ujumbe wake.
Muosha.
Muoshwa na uoshwa.
Uoshwa. Ili kaa ukijue muosha uoshwa.
Muosha. Jamani.
Siku yake ya kuzaliwa
Kwa hiyo zamu yako ikifika, ukifika zamu yako usinungunike.
Jamani. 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 Huyu ni LG.
Ndio.
Ni producer. Kanimwagia maji.
Kakuogesha.
Nimfanyeje? Naombeni ushauri.
Nimfanyeje mtu huyu?
Ushauri tu.
Muosha uoshwa, hiyo ndio
Hapana bro. Leo ni birthday yako wewe.
inabidi
muosha uoshwa.
Achana masawa.
usubiri siku.
Mbona hela hajamwaga?
Sikia,
Mwagie mtu hela.
Hasa muda wa hela bado.
Mimi nimetoa hela.
Muda wa hela unakuwaga
Muda wa hela bado.
sikiliza,
muda. Watu wanatengeneza hela saa 10 usiku.
Haui rasmi.
Muda wa hela
Muda gani wa hela?
Kisha
utabiriki.
birthday, sikiliza, birthday ya LG haitokuwa siri, si ndio?
Hela ni muda wote.
Basi siku yake ya birthday
Ataweka siri. Jinsi nitakavyomfanya.
Mimi siweki siri.
Ataweka siri. Kwa jinsi nitakavyomfanya. Bro, weka siri. Nitakudumbukiza kwenye
sima.
Sio kisi la mafuta. Yaani ukitoka nimekukaanga.
Wala poa poa mzee baba.
Birthday hizo siku hizi hamna mambo ya kumwagiana maji.
Mia.
Mzee baba.
E bana, mambo vipi? Naitwa Florida Edgar Raymond, natokea Chuo Kikuu cha Tumaini kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam. E bana, naangalia Wazee wa Mbanga ya CloudsTV. Nikisema nimesema na sifuti.
Naitwa Julius K 1997 baby kutokea Tumaini University Dar es Salaam College. Naangalia Wazee wa Mbanga ya CloudsTV. Nikisema nimesema na sifuti.
Jina langu naitwa Paulina Absalom Mesomapya, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini kilichopo Mwenge, Dar es Salaam. Naangalia Wazee wa Mbanga ya CloudsTV. Nikisema nimesema na sifuti.
Naitwa Amiri Msuya aka Swali Kibaba from Tumaini University at Mwenge. Unaangalia Wazee wa Mbanga.
Na naitwa Peter Mganga aka IP International Presenter. Unaangalia Wazee wa Mbanga kutokea CloudsTV on the air moja kwa moja kutokea Chuo Kikuu cha Tumaini. Nikisema nimesema na sifuti.
Hi dad.
Ehe.
Yo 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 guys, naitwa Novida Mashuga from Tumaini University College at Dar es Salaam. CloudsTV, Wazee wa Mbanga, nikisema nimesema na sifuti. Pendoze and loze na sindifuta. Hi dad.
Ehe.